We huvi jambo ye. Cheza nikufunge tobwe we.
Tobwe. Mimi nimepewa mke Mombasa kwa mchezo huu. Ngoja nikuoneshe sasa.
Sasa unifungapo bao hili nakupa kofia na kikowiche.
Cheza sasa nikuoneshe.
Salamu aleikum, salamu aleikum. Haya jamaa, vipi? Mbona twakiuka makubaliano yetu?
Yapi?
Si tulisema hapa baada ya tamko la serikali kupiga marufuku mikusanyiko yote isiyo ya lazima, na si tukaamua kufunga masikani yetu. Sasa laiona leo mupo hapa munjazana. Halafu cha kushangaza, sioni maji hapa kusema kala utataka na mikono yetu, wala hakuna leva barakoa. Haya mambo haya vipi?
Sisi tumeona Corona si ugonjwa. Zamani ndipo palipokuwa na magonjwa. Palikuwa na degedege, tete kuanga, ndui, pepo punda na watu wakifanya shughuli zao kama kawaida. Na hapa kwetu sijaona mtu hata mmoja kufa kwa Corona. Watu hujitia wasiwasi tu bwana.
Sikiliza we nikwambie. Hayo si maradhi yetu. Ni maradhi ya watu wa Ulaya na sehemu zingine. Hao wakigwa kama situagwa. Ah.
Usijidanganye, hili tatizo lipo kila pahala, mpaka hapa petu lipo. Au ndo mwasubiri mpaka afe tu ndo muamini kuwa tatizo lipo? Hebu tubadilikeni, tufuate maelekezo ya wataalamu wa afya ili kujikinga na matatizo haya. Basi twatakiwa tunawe mikono mara kwa mara kwa maji tiririka na sabuni, tujizibe mdomo kwa kitambaa, tishu au kiwiko cha mkono wakati tunapokwenda chafya, kukohoa au kupenga mafua. Vile vile tukwepe mikusanyiko isiyo ya lazima, na hizi safari zisizo na lazima tuziache, na hata kama safari ina ulazima tuvae barakoa tunapotoka. Tusisubiri mpaka tukatumiliwa nguvu kwa kulinda afya zetu wenyewe. Tujikinge, tuwakinge na wengine. Zanzibari bila Corona yawezekana, lakini kwa kufuata maelekezo.
Sasa tunayasikia hayo. Kuanzia leo twaifunga masikani hii mpaka tutakapotambua hatima ya tatizo hili.
Kwetu mtihani umetufika, kote duniani twahangaika, na hofu nyoyoni zimetuzunguka. Kuna nchi zenye shani zimeumbuka, na raia kwa foleni wafa hakika, maraisi tafarani.